Zangu nimewaita hapa ili kutoa uelewa kwa jamii au wananchi wa Liwale kuhusu ile agizo la serikali la kuzuia mikusanyiko isiyo ya lazima katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Nimelazimika kuwaita ndugu zangu kwa sababu ili nitoe maelezo kidogo kuhusiana na hii mikusanyiko isiyo ya lazima. Niseme tu kwamba serikali haijazuia shughuli za kimaendeleo, na ndio maana mnaona shughuli za kimaendeleo zinaendelea tu kufanyika, ila zinafanyika kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo dhidi ya tahadhari ya ugonjwa huu wa COVID au Uviko 19. Kwa nini shughuli hazijasimamishwa? Kwa sababu ni shughuli zinazoendelea ili wananchi waendelee kujipatia kipato chao kwa ajili ya kuongeza uchumi na taifa kwa ujumla. Ila serikali imeamua kuzuia ile mikusanyiko ambayo haina ulazima, haiathiri shughuli zile za kiuchumi. Yaani ni kwamba haina ulazima wa kufanyika. Mfano, mikusanyiko, kwa nini imezuia mikusanyiko isiyo ya lazima? Tunasema serikali imeona kwamba ni ngumu kuzuia mikusanyiko yote, lakini ile ambayo sio ya lazima inalazimika kuizuia. Kwa mfano, mikusanyiko ikiwa mingi, ndio uwezo au uhatarishi wa ugonjwa huu kusambaa kwa kasi ni mkubwa kuliko mikusanyiko ikiwa michache. Hivyo basi, ili kuepuka kuchochea maradhi hayo, ndio maana ikasema mikusanyiko isiyo na lazima. Sasa serikali inatambua kuwa kuna masuala ya kijamii yapo. Kwa mfano, sasa hivi tunahitaji mahitaji yetu sokoni, tunahitaji kusafiri kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sisi huku Liwale kama mnavyojua tuna changamoto za wanyama, labda wanyama wamevamia sehemu, lazima tukusanyike. Hiyo mikusanyiko huwezi kuizuia. Watu hawawezi kuacha kwenda sokoni, watu hawawezi kusitisha masuala ya kufanya shughuli zao za kimaendeleo, bali huwa wanasisitizwa kuchukua tahadhari juu ya namna ambavyo wanakusanyika. Kwa mfano, tunatoa elimu kule masokoni, wote ni mashahidi. Natolewa elimu katika maeneo mbalimbali ambapo shughuli za kimaendeleo zinaendelea, maofisini na sehemu nyingine. Ila shughuli ambazo hazina ulazima, kwa mfano kufanya shughuli za kijamii kama vile ngoma, unyago, serikali haijakataza hilo jambo, kwa sababu kumfunda mtu ni lazima umfunde, lakini kinachofuata ni sherehe. Sasa sherehe ndio iliyokatazwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo nitavielezea baadaye kwa kina. Kwa mfano vigodoro, mtu anafunga vigodoro, matamasha, anaandaa mabonanza. Haya serikali imepiga marufuku kwa sababu hata bonanza lisipokuwepo haliwezi kuathiri chochote. Kwa hiyo ndio maana nasema zinaleta mikusanyiko mikubwa na kusababisha vichocheo vya maambukizi ya ule ugonjwa kwa kasi. Ndugu zangu wanahabari, kama nilivyosema, serikali haijakataza, haijasitisha shughuli za kijamii ambazo kuna masuala ya mila, desturi, tamaduni zetu hazijasitishwa, na shughuli zingine za kuabudu, kutambika havijasitishwa. Kilichositishwa pale ni sherehe katika matokeo ya shughuli hizo. Kwa mfano, kufunga ndoa, hilo ni jambo la lazima, lakini sasa sherehe ndio jambo ambalo serikali inazuia. Kwa hiyo haijakataza kufunga ndoa wala haijakatazwa kumuelimisha mwali kujua mila, desturi na tamaduni zake, haijakatazwa. Lakini sasa sherehe, kigodoro kinachofungwa pale ambacho kitahamasisha mkusanyiko wa watu ambao hauna ulazima, ndiyo ambayo serikali imepiga marufuku. Kwa hiyo naomba niweke sawa hapa kwamba Swala la shughuli zozote za kijamii zinaruhusiwa, kama mfano hizo nilizozitaja ambazo zitajumuisha watu wachache katika kutimiza hiyo azma, kama kunaonekana kuna ulazima wa kufanya hayo. Lakini kama hakuna ulazima na wewe unataka umtoe mwali wako vizuri, ufanye sherehe yako vizuri, basi ni vema usubiri maagizo ya serikali ambayo yataruhusu sasa mikusanyiko baada ya janga hili la corona. Lakini kwa sasa serikali inazuia shughuli zozote zinazo husiana na hiyo mikusanyiko ambayo haina lazima, ila kuendelea na tamaduni zetu na mila zetu na desturi zetu ambazo hazina mkusanyiko, zinachukua watu wawili watatu wachache kwa tahadhari ya corona, hizo serikali haijazuia. Naomba wananchi waelewe hivyo. Lakini mazuio yetu kama serikali ni kuhakikisha zile mikusanyiko isiyo ya lazima, masherehe, vigodoro, mabonanza na matamasha mengine, hayo serikali imezuia. Lakini itoshe tu kusema kuwa kama unaona shughuli yako hiyo inatakiwa lazima lazima mimi shughuli hii niitishe miziki na shughuli vitu vingine, basi unashauriwa kuacha kwa sasa, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unakiuka sheria, kanuni na taratibu ambazo serikali imeagiza, lakini pia utakuwa ni utovu mkubwa wa nidhamu. Ndugu zangu wanahabari, nimeona niyaseme haya vizuri na nitoe elimu hiyo vizuri, kwa sababu kuna baadhi, si wote, wachache tu ambao kwa sababu zao wanazozijua wao wameamua wana kiuka ile agizo la serikali ambalo kimsingi linalenga kuzuia kasi ya maambukizi haya ya COVID uviko 19 katika wilaya yetu. Kwa hiyo kwa makusudi wanaamua kukiuka. Kwa hiyo hili sisi kama serikali, ndugu zangu, tunasema unapokiuka agizo ambalo serikali imetoa, tena tu si Liwale, ni agizo la kitaifa, maana yake wewe kama nilivyosema awali unakuwa na utovu wa nidhamu, lakini pia unakuwa unakiuka misingi mikubwa ya sheria, kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea, ambayo madhara yake ni makubwa kuliko ambavyo jamii inafikiria. Ndugu zangu wanahabari, wapo na nimesikia na wanaendelea baadhi wachache ya kukiuka wazi wazi kwa makusudi hayo maagizo ya serikali. Sasa tunasema sisi tunataka maendeleo, na maendeleo ni pamoja na utii. Utii kwa serikali yako ili uweze kupata maendeleo. Hakuna mtu au sehemu yoyote iliyofanikiwa kwenye maendeleo kama kunakuwa na masuala ya mabishano. Serikali inasema hivi, mwananchi anafanya hivi. Serikali inasema hivi, mwananchi anafanya hivi. Hauwezi kupata maendeleo kwa misingi hiyo, kwa sababu kunakuwa na mabishano ambayo yanavutana. Lakini inapokuja staili ya kubisha, staili ya kubishana na serikali, maana yake wewe hutaki maendeleo. Wewe mwenzetu hujui umuhimu wa jambo hili linalosumbua dunia kwa sasa. Sasa serikali inahangaika kama mnavyoona mpaka dakika hii tunavyoongea na nyinyi, serikali iko katika kutekeleza, inaendelea na zoezi la chanjo nchi nzima kwa ajili ya mapambano hayo ya uviko 19. Kwa hiyo katika hatua ambayo serikali inaendelea kupambana katika wiki hizi ambazo tumeona, yote ni katika kuhakikisha jambo hili linapotea na wananchi wanarudi katika uhuru wao waliokuwepo hapo mwanzo. Lakini sasa tu katika wakati hayo yanaendelea ya chanjo, lazima tuiunge mkono serikali ili iweze kuondoa, iweze kupunguza kama sio kuondoa kabisa jambo hili la uviko 19. Na tunaamini baada ya kuondoka, ina maana tutarudi katika hali yetu. Hakuna serikali inayopenda mwananchi wake imzuie kuto kufanya jambo kwa sababu inamchukia mwananchi, bali kwa sababu inajaribu kumkinga raia wake. Kwa hiyo naomba sana wananchi, hasa wanaliwale, walitambue hilo na waelewe kwamba hilo ni jambo la kitaifa, tena la kidunia kwa sasa. Watu wanapambana kwenye kuhakikisha maambukizi ya ugonjwa huo wa COVID-19 unapungua au kutokomea kabisa duniani. Kwa hiyo Niseme kwamba, nimalizie kwa kusema kwamba sisi kama serikali msimamo wetu ni ule ule kwamba tunazuia mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Huo ndio msimamo wa serikali na si vinginevyo. Na shughuli zote zinazoendelea katika kata zetu, katika vijiji vyetu, lazima ziwe na vibali vya kutoka serikalini kama kuna ulazima wa kufanya hivyo, kwa sababu kwa kushindwa kufanya hayo, manake huyo anayefanya hizo shughuli kienyeji atakuwa anakiuka sheria na misingi na kanuni na taratibu tulizoweka. Kwa hiyo hatua kali dhidi ya hao watu zitachukuliwa, na niseme tu kwamba kwa wale ambao wanakiuka maagizo haya, sisi kama serikali tutachukua hatua kali dhidi yao, kwa sababu hapa tunachokifanya tunatoa elimu ili watu waelewe. Lakini kama kuna mtu ambaye atakwenda sasa kinyume na hayo, sisi kama serikali hatutomuonea haya wala kumfungia macho, tutamchukulia hatua kali. Na ikibidi, malizie kwa kusema kwamba suala la kutoa elimu juu ya huu ugonjwa Uviko 19 ni jukumu la kila mwanaliwale na Watanzania wote. Niwaombe wanaliwale wote tushirikiane katika jambo hili, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Nikiangalia upande wa viongozi wa dini, niwaombe sana wasimame kuelimisha umma juu ya kutii sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini pia juu ya kujikinga na janga hili. Vile vile niwaombe wazee wangu wanaliwale wanisaidie kuhakikisha tunaelimisha zile vijana wetu, watoto wetu, ndugu zetu, wale wote waliokuwa na mtazamo tofauti, hasa katika swala hili la kusema lazima nifanye sherehe ndio nimtoe mtoto. Kumbe mtoto unaweza kumtoa na sherehe ikaja baadaye, kwa sababu saa hizi tunapambana na masuala haya ya kuzuia. Kwa hiyo kama kuna ulazima, nimesema wasubiri ili jambo hili lipite ili waweze kupata vibali vyao vya kuendelea na sherehe zao. Lakini kwa sasa wawatoe watoto kimya kimya, tena wakiwa katika uchache wao, kama lina ulazima wa kufanya hivyo. Lakini sherehe ni marufuku, mikusanyiko ni marufuku. Wakiwa wazee wawili watatu wakatimiza hiyo mila, sisi kama serikali wala hatuingilii jambo hilo. Naomba wazee wanielewe. Lakini tunaingilia pale inapotokea sasa mikusanyiko ya vigodoro na watu wanapokusanyika, hapo ndio tunapoingilia. Lakini wakina mama, vijana, viongozi wa siasa na nyinyi wanahabari mlioko mbele yangu, wote kwa pamoja, kwa umoja wetu tuhakikishe tunatoa elimu ya kutosha juu kwa wananchi ili tuweze kulishinda gonjwa hili baya linalotesa dunia na nchi kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba kuwashukuru. Asanteni sana.